Nilikuja nikakutana na dada Rose Muhando. That is 2007. Bado niko kanisani kwenye mazingira hayo hayo.
Ulikuwa ushaanza kuimba imba huko kanisani nini, ulikuwa talanta ishaonekana.
Kipaji hiki nilianza nikiwa mdogo. Mama yangu akiwa hai, Nikiwa Sunday pale chekechea nursery, si unaelewa tena yale mambo ya utotoni yani. Sasa nilikuwa nikiimba, wanasema katoto kanajua kuimba. Katoto kanaimba vizuri. So nikiwa shuleni pale wakawa na mimi ndio soloist. Si unaelewa? Ni kipaji ambacho nimekuwa tu nacho.
Ukarekodi nyimbo yako ya kwanza ukarekodi?
Nyimbo yangu ya kwanza nikarekodi, ndio nilikutana na dada Rose Muhando.
Hiyo ndio ngoma yako ya kwanza?
Ndio ngoma yangu ya kwanza.
The first song unarekodi ni na mwanamuziki mkubwa ambaye anaheshimika Afrika Mashariki nzima.
Oh, sasa song yangu ya album yangu ya kwanza kurekodi sio Kiatu Kivue vile watu wanavyofikiria. Mimi nilikutana na dada Rose alipokuwa amealikwa na bishop wangu. Na mimi naimba kwaya kanisani kwetu. So wakati amealikwa ndo naye ametoa album ya Uwe Macho. Ikahit kweli kweli. Ndio ikamtambulisha watu wanamtafuta Rose Muhando ni nani. Hicho ndio kipindi nilikutana na dada Rose Muhando akiwa amealikwa kanisani kwetu. Sasa na mimi nikawa nimeweka nadhiri na Mungu. Wakati dada Rose amealikwa kanisani kwetu anakuja kuimba kanisani. Sasa na mimi nikawa nimeweka nadhiri na Mungu, nikasema Mungu, jamani, nikawa nimeamka nimesoma kitabu cha Joshua chapter 4 from verse 1 to 4.
Inasema?
Nikaona ya kwamba Yoshua alipokuwa anataka kuvuka bahari ya Shamu, bahari ya Yordani, mto Yordani. Mto ule ukawa unafurika. Mto ule ukawa kama una masikio. Kila unataka kupiga hatua ya kwenda mbele wafanikiwe, ule mto unafurika. Yoshua akawa na huzuni, akamuuliza Mungu, nifanyeje? Mbona majanga haya kipindi hiki kila tunapochukua hatua? Mungu akamwambia kwamba wajitakase, kisha wakishaomba, wakifunga na kuomba, watangulize sanduku la agano mbele yao. Lile sanduku watakapolitanguliza mbele, maji yatashuka chini na wana wa Israeli watapita. So walipofanya vile, maji yale yalishuka. Tena kipindi kile kile maji yale ukumbuka yalifura tena, yalijaa tena kuliflood. Lakini alipofanya vile Mungu alivyomueleza, yale maji yalishuka na wana wa Israeli wakapita. So walipofika ukingoni, Mungu akawa amewaeleza kwamba wachukue mawe 12 ya kuwakilisha makabila ya wana wa Israeli, wayaweke ukingoni pale, mawe yale yafanyike kumbukumbu kwenye vizazi vinavyokuja. So na mimi nikasema okay, na mimi naweza nikaweka alama ya kukumbukwa mbele ya macho ya Mungu. Ni kweli wanadamu wanaweza wakaangalia wakaona ni upumbavu, lakini Mungu anaweza akaangalia akanikumbuka.
Ukafanyaje?
So na mimi nikachukua hatua ya kwenda hospitali. Unajua ili uache alama ya kukumbukwa lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Mimi nikasema sina hela, maisha yangu ni ya kiwango cha chini, lakini nataka niende hospitali. Kuna watu wako pale waliletwa na wagonjwa, wale wagonjwa wao walileta wagonjwa na wakaenda hawakurudi tena. Mimi nataka tu nifanyike leo alama ya kwenda kuwatia wale watu moyo. Naweza nikawa nisione kitu kikubwa sana, lakini nikawa na tumatunda kidogo, tumatunda nimepata. Nimenunua pale sokoni, unajua ile ya rahisi rahisi. Lakini ndio uwezo wangu. Yaani hapo wewe unaweza ona ni rahisi, lakini mimi nimejitahidi sana. Nimejinyima yani. Nikaenda hospitali, nikachukua wenzangu tukaenda pale hospitali tukaombea wagonjwa. Yaani tu hata kama sina kitu kikubwa cha kuwapatia, lakini tu niongee na wao na waombea tu. Nawatia moyo, utapona, usijali, Mungu yuko. Lile neno tu peke yake litakuwa limemponya mtu. Unajua wakati mwingine hata watu hawahitaji vitu vikubwa.
Neno.
Sasa hivyo tu nikawaombea pale, basi mimi nikamaliza, nikatoka. Kaenda zangu. Basi nikasikia nimefanya kiwango kiasi, lakini bado. Nikasikia kanisani kwetu, si Rose anakuja. Siku ya kwanza tukawa tuko pale kanisa crusade tunaimba. Lakini nikiangalia kwaya yetu mazingira yenyewe si mazuri, hatuna uniform. Lakini wengine tulioalika wamekuja. Kwa kweli tupa wamependeza, pamba wamezivaa, wametakata. Ila sisi ndio host, ukituangalia utacheka vituko. Wengine shati la mikono mirefu, wengine shati la mikono mifupi, wengine na ndio wenyeji, wengine round skirt, wengine yani mazingira yale nafikiri unaelewa.
Na ndio wenyeji.
Yaani jambo lile hata wale wanavyotupokea pale congregation kwa IT moyo. Ni jambo lile linitia, yani nisikia uchungu mazingira yale. Nienda kanisa lingine kuomba uniform. Tuvae tu tupendeze. Maana tukipendeza nimefunika aibu ya kanisa langu. Kifunika aibu ya kanisa langu.
Ukafanya hivyo?
Nikafanya hivyo, si nimefunika aibu ya Mungu, pia Mungu atafurahi tumependeza. Kwani atakayejua tumeazima nani? Hata kama waliimba tu zilipendwa. Atakayejua tumeomba ni nani?
Hamna.
Si ni siri yangu.
Bora mmependeza.
Bora tumependeza bwana. Basi tukaenda nikapewa zile uniform. Haikuwa rahisi hata wenye kunipa. Toa hela. Nikamwambia kwa kweli sina. Nibidi nipige magoti nilie, jamaa tupatie tu. Yaani mimi nakumbuka ile aibu ya kwamba tupendezi. Lakini mwisho alinionea huruma akatupatia, tukavaa tukapendeza. Amini usiamini, siku ya kwanza ya mkutano, ya pili, ya tatu, nashuka kwenye jukwaa.
Dada Rose ametangazwa, stadium imejaa.
Stadium gani?
Mombasa.
Manispaa?
Ndio ametoa uwe macho, imetingisa. Unakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka sana.
Yule dada kila mtu alikuwa anatamani kumuona bwana. Sasa mimi nikiwa mtu wa mwisho nashuka kwenye jukwaa, kwenye ngazi, alinigusa hivi. Na kumetangaza tunamkaribisha dada Rose Muhando. Ile vurugu ilikuwa pale. Unaelewa tena. We, mimi nilipokuwa nashuka, sasa nashuka nimpishe. Alinigusa hivi kwenye bega. Akaniambia sikujui. Sijawahi kukuona. Sijui unaitwa nani. Lakini Mungu wa mbinguni ameuona moyo wako. Maneno yale aliponiambia nilishtuka. Niliona kama naota. Lakini ndo alikuwa ananiambia. Akaniambia wacha nipande jukwani narudi kuongea na wewe. Yale maneno yalinipiga, yani ni mtu maarufu sana. Mtu ana bodyguard, security na nini. Mimi ni mtu tu wa viwango, yani maisha, yani unaelewa.
Umeomba mpaka nguo ya kwaya?
Mpaka ya kwaya, wacha ya kwaya, hata ya kwangu ya kuvaa mwenyewe naomba. Kwanza yeye kunisongelea kwangu ilikuwa ni ajabu. Mimi nilikuwa nashangaa, yani anaweza akashika mtu kama mimi. Nishangaa kwa mtazamo huo. Akapanda jukwani akaenda akaimba. Akasema we dada njoo. Unajua watu ni wengi, huwezi kufanya kiherehere ukajipeleka, waweza kuwa sio wewe. Kwa hivyo lazima
Ukatulia.
nikatulia. Kwanza sijui anaitwa nani. Watu ni wengi. Kila mtu mimi, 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 wewe. Mimi, mimi, wewe dada wewe, wewe dada wewe. Mimi nikafanya ajui jina.
Hajui jina.
Mimi nikafanya kwa uoga. Lakini pia naangalia, si mimi. Wewe. Mtu akaniambia, watu wakaniambia ni wewe. Mimi nikamwambia labda si mimi, sitaki aibu. Nilipochukua hatua ya kusongea, security akaniambia unaenda wapi? Akasema nimesema muache aje. Hivyo ndio nilisongea nikafika karibu na Rose. Akauliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Anna. Hivi we Anna, wewe ni nani? Nikamwambia
Hiyo ni mbele ya umati.
no, sorry, si mbele ya umati. Mbele ya umati akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Anna. Akaniambia nataka nikuone. Nikamuuliza, unione mimi? Akaniambia mbona unashangaa? Unajua mimi nashangaa, mimi na yeye tutaonana vipi? Akaniambia nataka nikuone wewe. Nikamuuliza wapi? Akaniambia kwa bishop wako. Nikamuuliza lini? Akaniambia njoo kesho. Mbona unaogopa sana? Nikamwambia a. Akaniuliza unajua? Aliniona vile ninaogopa, yani kama nimechanganyikiwa. Nikamwambia napajua. Akaniambia basi tukutane hapo kesho. Nikitoka pale umati wote, watu wananifuata. Ankupa nini? Amekupa nini? Nikamwambia tu ameniambia tu naimba vizuri, niendelee kumwimbia Mungu. Hivyo tu. Nikamwambia eh. Sijui Mungu alinisaidiaje kujibu hivyo. Kwa kweli tu Mungu alinisaidia. Sikulala tu, niona kama Mungu amenimulika tochi, yani sijui nimemulikwa nini. Sikulala. Sikula. Yaani ile furaha iko ndani yangu ilifanya mpaka sikula, sikulala. Naamka tu nikiangalia asubuhi itafika saa ngapi? Asubuhi ikafika. Chai sikunywa. Yaani hata nikijaribu kunywa naona yani siwezi kunywa. Yaani nimefurahi sana. Mimi nikashika njia kwa miguu huyo, nikashika njia nikaenda. Hata hela yenyewe sina ya fare. Nikatembea huyo nikaenda nikafika. Aliponiona akasema, Ana, umekuja. Yaani anakumbuka mpaka jina. Nimekuja. Karibu. Umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Akaita meneja wake, njoo, njoo, njoo. Akaja wakakaa. Akauliza, akamwambia meneja, kwa mara ya kwanza kuna kitu nataka nikueleze kuhusu dada. Meneja akashangaa, kitu gani? Akaambia kitu nataka nikueleze, naomba ukishike sana na ukitilie maanani. Kwa mara ya kwanza nimeleta issue ambayo hatujawahi kuwa na issue kama hiyo. Huyu dada mimi simjui, lakini nilipokutana naye pale nisikia sauti ambayo ni sauti mimi sijawahi kusikia sauti kama hiyo. Nisikia sauti.
Rose Muhando anasema.
Yes. Akasema nimesikia sauti ikiniambia kwamba huyu dada ana kitu na hana mtu wa kumshika mkono. Ili mimi yeye afanikiwe na aende mbali zaidi, ni lazima anishike mimi, lazima. It was a command. Lazima anishike mimi mkono ndio yeye kufanikiwa kwake kuko hapo. Aliposema maneno yale pale mbele ya meneja wake, mimi nikashangaa. Maana maneno yenyewe ni ajabu. Meneja wake akasema, haya ni maneno ya ajabu, sijawahi kusikia umeongea kitu kama hiki. Akamwambia ndio hicho, Ndio maana nakwambia kwa hili ulitie manani. Nishawahi kukwambia kitu kama hiki? Nimekutana na waimbaji wangapi? Wengi. Kenya hii nimekutana na waimbaji wangapi? Wengi. Tanzania nimekutana na waimbaji wangapi? Wengi. Huko nje nimekutana na wengi. Nishawahi kukwambia kitu kama hicho? Kwa mara ya kwanza nakwambia issue kama hiyo. Kwa hivyo naomba huyu dada, hiyo kazi nimekuachia wewe kama meneja wangu, ushughulikie udada, hakikisha nimemsaidia amerekodi. So hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kuingia studio sasa.
Sio kuingia studio sasa, si tunaachana, narudi kwao. Akaenda akawaelezea wale waliowaelezea, sitaki niwataje maana tushapita tulitengeneza. Sio watu wote wanafurahia mafanikio yako. Wengi waliweka fitina, wanaohusika waliharibu kila kitu. Ilikuwa niende baada ya miezi miwili, lakini ilichukua mwaka mzima. Kwa sababu kuna fitina zilikuwa zimepita nyingi sana. Lakini kila alichoahidi Mungu lazima kitatimia tu.
Hata ikachukua muda gani?
Hata ikachukua muda gani?
Hata binadamu akaweka
Ya, kabisa. Na unajua nampenda Mungu, akitaka kufanya jambo hashirikishi watu kuwauliza, jamani huyu ni mbariki ama si mbariki? Kile amepanga kitakuwa. So baadaye nilikuja nikaenda baada ya mwaka mzima nikakaa huko nyumbani kwa dada Rose. Dada yule alinisaidia kwa madhaifu yangu, sikuwa najua chochote. Lakini alinivumilia na akanipeleka studio nikarekodi albamu yangu ya kwanza. Alilipa gharama zote. Alilipa gharama zote. Alinidhamini sana na aliniheshimu sana.
Nyimbo zako zote?
Ya albamu nzima ya Umenitoa Shimoni. Nikapiga albamu ile na yeye akanifanyia backup. Akanisaidia na utunzi. Albamu nzima tukafanya na yeye, kamaliza, ikanitoa kwenye kiwango fulani.
Na hii kiatu je?
Sasa Kiatu ni nyimbo ambayo nilioteshwa nikiwa usingizini. Ya, ni nyimbo nilioteshwa.
Kivipi?
Si nilioteshwa tu kama vile unaweza kuota ukiwa unajua waimbaji sisi wengi tunaota nyimbo, tunaotaga. Sasa kama mimi huwa ninaota. Sasa niliotaje? Niliona mtu ameshika choki kwenye blackboard, akaandika kiatu kivue. Sasa nikashangaa kiatu. Yaani mimi nimekaa darasani, mwalimu anaandika na choki pale, lakini mtu mwenyewe umuone vizuri, amevaa tu nguo nyeupe vile akaandika kiatu kivue. Nikashangaa ndo maana yake nini? Akaniambia huu ni ujumbe nakupatia, nenda ukaseme na watu wangu. Kiatu ni dhambi ambazo watu wamevaa. Nataka niwabariki, lakini kuna vitu ambavyo wamevikwamilia. Nataka niwainue. Kuna viatu vya kujidharau. Umeelewa? Kuna viatu vingi ambavyo vimewafunga watu wangu. Nenda ukaseme nao, mimi Mungu nataka niwabariki. Watoe viatu walivyovivaa, viatu vya dhambi, viatu vya uhuni. So nilipewa tu hivyo message, lakini mimi nikafanya kwenda kutunga sasa tune ya ule wimbo. Ndio maana unaona wimbo ule ulitoka kwa design ambayo si ya kawaida. Baada ya kutunga ule wimbo nikaenda nao kwa mwalimu wangu ambaye ni mentor wangu dada Rose, akausikia wimbo ule. Akaniuliza wimbo umetoa wapi? Nikamwambia nimeutunga. Akaniambia nyimbo zote umeimba nzuri, lakini huu wimbo hey, usipokuinua basi mimi si mtumishi wa Mungu. Huu wimbo usipokutoa ana, mimi si mtumishi wa Mungu. Huu wimbo utafanya collab. Nikamwambia sawa.
Yeye ndio akasema kabisa tufanye collab.
Akasema tutafanya collab. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nimeupenda sana. Nikamwambia sawa.
Mungu alinena naye Musa.
Hicho kiatu. Basi tukafanya hiyo. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ndio tukapiga hiyo collab ya Kiatu Kivue, ikatoka ilivyotoka. Wimbo ulihit, mimi mwenyewe sijui kuhit ni nini.
Mpaka kesho.
Yaani kwa mjinga fulani hakuna kitu naelewa. Nasikia tu wimbo naimba kila mahali, naimba wimbo wako, wimbo, wimbo, wimbo. Nasema yeye nimepita fulani, mahali fulani waimba, nimepita wimbo waimba. Mimi naona tu kawaida, sawa. Maana sijui chochote. Ndio mimi tu va kiburi, siwezi kuwa na kiburi, maana nilikotoka ni Mungu. Kuhiti ilivyohiti sijui, hakuna strategy nilitumia. Ama sijui ma DJ, sijui ni wafanyeje, niwapatie sijui ni
Ni mziki ulitoka ukaenda.
Mungu mwenyewe akafanya alichotaka kukifanya na mziki ukaenda vile ulivyokwenda. Maisha yangu yakabadilika completely. Kwa mara ya kwanza mwenye alipewa hiyo kanda aiweze kuisambaza. Hata nilikuwa sijui, mimi pia alifanya kusaidiwa na Rose kila kitu. Nilifanya kuona nimeletewa tu 500,000 kwa mikono yangu. Kwa mara ya kwanza ndio nashika pesa ya mziki. Akaniambia naomba ununue gari. Maana huu wimbo unavyokwenda watu watashindwa kunielewa mimi ninaisambaza kanda hii. Ninunue gari. Hata mimi sijui watu watanunuaje gari. Yaani kila kitu changu niliona kama ndoto,
Lakini ni Mungu.
lakini ndio Mungu alikuwa anafanya hivyo. Mambo yakabadilika, ndio mpaka leo namuona Annastacia.
Jiunge na Mseto East Africa Family.
Kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.